Navuta bangi, nilikuwa nashika mapanga, lakini nashukuru tu Mungu mahali amenitoa.
Pigia Yesu makofi, makofi. Asante Bwana.
Nilikuwa nikifika mlangoni nikimwona mamangu, hata siingii ndani, narudi mahali nimetoka kuanzia asubuhi mpaka jioni na siingii ndani ya nyumba. Mamangu hajui nalala wapi. Usiku mzima nazunguka na mapanga.
Oh, Yesu, hakika wewe ni Mungu tu, aliye wako hawezi potea. Mungu, oh Mungu wangu, basi
Lakini sasa nashukuru Mungu na sitamwacha Mungu, tutakaa hapa kwenye madhabahu.
Mtie nguvu Bwana wangu, mtie nguvu baba yangu, basi usimwache katika mikono yako, muongoze maisha yake yote Bwana, muongoze maisha yake yote baba yangu, aongoze maisha yake yote Baba, muongoze maisha yake yote Baba, asionekane tena kwa watu waovu, asionekane tena katika mataifa.
Baba awe mikononi mwako Baba. Baba, mpiganie mtoto huyo. Mungu usimuache Baba, vile ulivyomkomboa Baba, ukamtoa baba yangu mahali pa uovu Baba, mahali pa uovu Mungu wangu, ukamuleta katika nuru. Kuanzia leo Yesu, hiyo nuru ikaangaze, hiyo nuru ikaangaze maisha yake yote katika jina la Yesu Kristo. Akawe mtoto mzuri, mwenye kuheshimu Mungu, mwenye kuheshimu wazazi, mwenye kuheshimu ndugu zake, akafanikiwa maisha yake, akafanikiwa Baba, akafanikiwa Masia, aingiapo atokapo, mafanikio kwake, maisha yake Baba yakawe mazuri katika jina la Yesu. Hata wale waliokuwa wamempangia maovu wakishangae kwa yale utaenda kumtendea.
Asante Yesu. Shukuru Mungu aliyekuokoa. Mungu akuzidi kukuokoa na azidi kukupigania. Katumike kwa madhabahu haya, ukapokee huduma kwa hii madhabahu, upokee huduma kwa hii madhabahu.
Ufanye kazi ya Mungu sasa, ukatumike kwa roho na kweli, ukawe kijana mwimbaji, ukawe mwenye kuhubiri, uwe mwenye programa, kila kazi ya Mungu ikaweze kuelekea kwako, na Mungu akubariki sana.
Na kutakia baraka na maisha mema kwako na kwa wazazi wako na hata kwa ndugu zako na hata kwa babako. Kwa jina la Yesu nimekuombea na kukuweka wakfu mbele za Bwana. Amen.
Madhabahu kupitia dada yake mkubwa alikuwa hana kazi. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8, alikuwa hapa, akaja akaombewa hapa na akarudi Nairobi kwa bwana wake, na yeye akapata kazi.
Amen.
Nashukuru Mungu kupitia madhabahu alikuja
Alikuja akaombewa, akaenda kurudiana na bwanake na tena akapata kazi.
akapata kazi.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mimi basi alikuwa nimetengwa na familia ya bwana kupitia mtoto yule. Mpaka bwana yangu mwenyewe alikuwa amefika mahali kuniambia, wewe ni wewe unamdekeza huyo mwanao. Wewe utajua mwenyewe na mtoto wako. Mimi mtoto wangu hakuna jambo sijawahi kufanya yule.
Jamani, kaeni mkijua kitu kimoja. Ngoja niwaelimishe kidogo hawa wazee. Hakuna mzazi atakayezaa mtoto wake anataka kuwa teja, anataka kuwa mwizi, anataka kuwa jambazi. Ni maroho yamevamia. Bwana Yesu asifiwe. Mnafaa nyinyi wawili muungane, lakini msitengane kwa ajili ya mtoto.
Huyu mtoto wangu ashawahi kushikwa. Nimemtuma maji. Ulikuwa ni mwaka juzi 2020. Nikamwambia baba, nenda ukachukua mitungi yote ukajaze maji mferejini. Alipochukua mitungi mtoto nilimngojea, nikamngojea, nikamngojea. Baadaye mimi natoka naenda kwenye kanisa nyingine, nilikuwa nikihudumu huko Makoto Majengo Kanamani. Naambiwa, ai mama Kebeti, wewe unatoka sasa unaenda zako na mtoto wako amepigwa mahali fulani huko karibu na baharini. Na wauliza mtoto wangu nimemtuma maji. Hey, mtoto wako sasa ameuliwa huko. Nikachukua pikipiki mimi na babangu tukaenda mpaka Kijipo hapo kwetu. Nikaenda kakosa mtoto wangu.
Nikaenda mpaka Ndonya nikakosa mtoto wangu amekufa.
Yaani unatembea ukijua mtoto wangu amekufa. Oh.
Nikarudia yule kazini yangu nikamwambia umemuona mtoto wangu. Kama mtoto wangu atapotea nipatia mtoto wewe, kisa ni wewe umemshuhudia umemuona. Na kwa nini hukumtetea wewe? Mimi nikaishika uchukua pikipiki tena babangu tukaenda mpaka huko. Babangu alikuwa tunaenda tukikosana. Tulipofika kule watu wakaniona, waliponiona wakaniambia, wakasema wakaanza kusengenyana. Wakaanza kusema yule ndiye mama yake na yule baba yake. Nilipofika pale wakatuita, nikaenda. Wakaniambia mama, mtoto wako amechukuliwa lakini yuko mahali pazuri. Simwache Mungu aitwe Mungu. Nikamfuata yule kijana nikamwambia alikuwa amefanya nini, akanielezea, lakini mama, mimi nitakupeleka, nitafunga kazi zangu na mimi nitalipa pikipiki zote mpaka tuende mpaka Mtwapa. Tukapanda pikipiki mpaka Mtwapa. Tulipofika Mtwapa tukapiga simu kwa wale polisi. Wakatuambia sisi tuko mahali pengine, tuko mahali fulani. Tukaenda mpaka pale mahali mtoto wangu amewekwa vizuri, amepewa chakula. Nikawaambia mimi nitawapatia pesa lakini mtoto wangu mwadhibu kulingana sasa achana vile urafiki wale wa wasioeleweka.
Yaani ukabidi wewe mtoe kwa polisi wewe mwenyewe.
Niwalipe pesa mimi mwenyewe ndio mtoto wangu apate kusoma. Sasa kwa nimekataliwa kwa kuona nako na sina amani.
Basi.
Ai, nikawaambia vile polisi mkubwa akaja akaniambia, mama, wewe kama unaomba Mungu, zidi kuomba Mungu akuonyeshe nini kinaendelea katika maisha ya mtoto wako. Nikamwambia kwa nini polisi umesema hivyo OCS? Akaniambia ninakwambia hivi na sababu. Huyu mtoto wako amesimamiwa na nguvu za giza fulani.
Sasa umepeana hii ndio haifanyi.
Nikamwambia kwa nini unasema hivi, nataka mtoto wangu adhibiwe ndio aelekee ule mwelekeo wa kuelekeza. Akaniambia hapana, tupige mtoto wako. Chukua mtoto wako uende naye nyumbani, lakini akifanya ovu tena rudi hapa. Hey, wewe niwaambie wamama, tusimame na Mungu na tusipende vikao visiopendeza Mungu na msipende kuongea. Mimi nimeishi maisha mimi ya kivyangu peke yangu. Nikikuta wamama mahali, habari zenu nzuri, mama ameokoka, Bwana asifiwe, waendeleaje? Ujambo. Hakuna mtu ambao wako hapa wananijua mimi maisha yangu vile naishi. Niliishi vile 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 vile, na kama mimi nilikuwa ni mama kuongelea watoto wa watu, sijui yale Mungu amenitendea kama angenitendea. Lakini kulingana vile roho yangu mimi napenda watoto wa watu, nikiwakuta mahali ni wabaya na waambia vijana, karibisheni mwenendo, bado Mungu anawaita, anawahitaji mumtumikie. Hakika mimi nimeona Mungu akinitendea katika maishani mwangu. Na namshukuru Mungu, na namshukuru mtumishi wa Mungu kupitia madhabahu haya. Mungu azidi kumuinua na azidi kumwagia mafuta, afungue kondoo zake. Baba yote, Mungu awabariki.
Nimepokea hiyo. Hata ukiniombea mabaya, napata wengine wa kuniombea mazuri. Amen, amen, amen. Asante sana.
Mtumishi wa Mungu bariki.
Amina, amina. Pigia makofi kanisa. Na raha, maana Baba ninayemuomba anatenda kazi. Ukiona kwako haitendeki, nilikwambia jiulize sana, ni nini unafanya wewe? Na kama umeanza kubarikiwa, itazame hiyo baraka, usiwe na kiburi. Ukiwa na kiburi na Mungu ndo amekupatia, itakoromoka mpaka ujiogope kutuona. Amen. Mimi nasema ukweli na sidanganyi. Kama wewe kuna kitu kimekuja kwako, halafu hicho kitu kimekufanya mpaka unasema mtumishi wa Mungu vibaya, hakika kitakuondokea bila kujua. Ay, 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 endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Na kwa majina naitwa Samuel, asiyenijua ni nani hapa? Nafikiria kila mtu ananijua.
Si wete.
Kuna mamangu hapa, mamangu yuko hapa. Mama,
Pigia Yesu makofi pale. Amen.
hao ndo wazazi wangu na nawapenda sana sana sana.
Amina, amina. Haleluya. Amen.
Ah, ni raha bana. Kwa Bwana kupenda, hata kama ni mimi ningekuwa sijakaa. Sasa wale hawakupendi. Na mimi niambiwe nakupenda sana, alafu nimekaa. Nainuka, nasikizia upendo. Amen. Kama mimi nainuka nasikizia upendo wa mtoto wangu.
Baba karibia, mama njoo.
Sasa unaona umebidi uambie. Wapigeni makofi bana. Ah.
Mwanzo nikishukuru sana kwa umbali Mungu mahali ametutoa.
Amen.
Kutoka tuingie kanisa ya Jerusalem ilikokuwa ya kwanza, sijui ni ya kwanza au ya pili pale hivi.
Jerusalem, oh, Kiembeni ni ya kwanza, ni ya kwanza, ya kwanza.
Kule Kiembeni. Nilipokuwa kule, mwenye alikuwa wa kwanza kuingia katika ile kanisa alikuwa mama, baba alikuwa Ukunda, mimi nilikuwa Bara, Shimba Hills.
Amen.
So nilipokuwa kule mimi nilikuwa class 8.
Ehe.
Nilikuwa napita katika changamoto nyingi sana.
Ehe.
Kiukweli nilipomaliza class 8 nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, mwenye atanisomesha ni nani second katika maisha yangu. Sasa nikawa nashangaa sana, najiuliza maswali tu sana.
Ehe.
Siku kawia sana, kama mwezi mmoja, mama akanipigia simu akaniambia kwamba usikufe moyo mwanangu, we njoo huku nitakupeleka kwa pasta ukaombewe, alafu mambo yatakuwa mazuri.
Ehe.
Nikakuja, nilipokuja nikakuja nikafika, akanipeleka kanisani. Ilikuwa siku ya Jumamosi nakumbuka.
Ehe.
Nilipofika mahali pale nikamwelezea pasta shida zangu, akaniombea. Aliponiombea, baada ya wiki moja ankoli yangu akanipigia simu akaniambia njoo uingie shule.
Wewe. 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 Ay, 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 ay. Aya. Aya, aya, aya. Aya.
Nilipoenda kule nikaenda nikafika, hata baba na mama wako shughulika. Ankoli yangu akanipigia shopping kila kitu, nikaenda nikaingia shule. Ilikuwa day school, nikaingia form 1. Nikasoma na changamoto hivyo nikamaliza form 1, nikaingia form 2. Kuingia form 2 basi, lakini sikukufa moyo, nikajipea nguvu.
Amen.
Nikaenda, ankoli yangu akakuja akafika mahali akawa yuko hivi, akawa nilipie school fees. Sasa niko nyumbani kama miezi miwili, mimi nikabidi tu niache shule. Ile shule mimi nikaacha.
Ehe.
Nilipoacha nikakuja kuishi karibu na wazazi wangu huku.
Ehe.
Nikakuja nikaelezea pastor tena hiyo shida, nikamwelezea, akaniambia usikufe moyo, kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Nikakuja nikakaa. So pastor aliponielezea hivyo sikukawia sana mpaka saa hizi tunapoongea hivi, saa hizi niko shule na nashukuru na nasoma na naona mambo yangu yanazidi kufunguka tena vizuri sana.
Imagine, hebu waambie unasomea nini?
Saa hizi mimi nasomea driving.
Unaona hiyo? Hebu onyeshe kidogo.
Nasomea driving.
Ngoja, hebu fanya hivi kidogo.
Form 4 alimaliza. Nisemeje? Kuna shule naweza mpeleka Majengo akasome, asomeshwe free ya government.
Lakini kuna watu wana roho mbaya kweli. Tumepata wachawi wangapi? 7. Ah! Baraka zinatiririka tu.
Hii leo ni siku ya kipekee. Kuna wachawi wangapi hapa? Kwa hivyo wengine nimetaja 7 kidogo. Hebu mtazame kama mmoja wapo utamjua.
Haleluya. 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 Yaani aendelee na nini? Sasa ni yeye mwenyewe ajipa pamoja na wazazi wao. Maana tayari baraka ndio hiyo tena ya government, ya serikali. Ai jamani.
Wataka Mungu gani? Mnataka Mungu gani? Wataka Mungu mwenye mkia? Maana Mungu wetu hana mkia. Hapo hapo.
Hiyo shule hata sasa lazima nikupeleke. Unaona mkifika tu pale Majengo town, mkifika pale kwa chief, muulize hii shule ya watu wazima iko wapi. Hiyo atasoma kuanzia mahali aliacha mpaka malize, atafanya mtihani kawaida na watoto wengine, atapewa certificate yake ni free. Na pia unaingia na masaa. Ataingia kwa masaa mawili, anatoka anafanya shughuli zake vile ni shule ya watu wazima. Havai uniform, ataendelea.
Sasa wewe umepewa elimu. Hiyo ni Mungu anapatikana kwa masaa. Na anapatikana kwa Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo si imeisha? Ingine tena. Sasa utabidi wewe uchukue namba yake, sawa? Basi ishaisha hiyo. Haya. Ile ulikuwa unataka kumalizia, malizia. Huko kwingine ushamaliziliwa.
Sasa tukawa tuko katika shughuli hizo hivyo mpaka sasa nashukuru Mungu na familia yangu tumetulia vizuri. Kiukweli Pastor, tulipokuwa kule bara mimi nilikuwa naishi peke yangu, nilikuwa naishi na nilipokaa kama miezi miwili miezi mitatu hivi nikapata mwenzangu naye alikuwa na shida ambayo yuko pale, Emmanuel. Njoo.
Alikuwa na shida pia.
Alikuwa na shida sana.
Oh. Pigeni makofi. Unaona
Mwataka Mungu gani? Mwataka Mungu gani?
Haya.
Tukaishi sote, tumeishi kama mwaka mmoja hivi. So tulipoishi kama mwaka mmoja mimi na yeye ndo nikakuja huku. Nilipokuja huku Mombasa nikakaa na wazazi wangu nikawaelezea kuna kijana fulani mimi nakaa naye ana shida hivi na hivi. Wakanielewa, waliponielewa akamtumia fare akakuja, tukakuja ishi naye huku. Mpaka sasa hizi tunaishi naye na tunaona Mungu anazidi kututendea.
Haya.
Pastor, nikikumbuka vizuri katika boma letu, familia yetu, sitaki mimi ninifiche shetani, inabidi tu niongee ukweli kabisa, tena kabisa, tena ukweli kabisa.
Kwa sababu umeokoka. Yeah.
Pastor, mimi nikikumbuka vizuri tukianza maisha ndani ya nyumba, sitaki nikudanganye, naongea ukweli.
Wacha nikukaribie, maana napenda mtu wa ukweli.
Tulikuwa
Mtu mwongo anaweza washa mbao, lakini wewe kama unaongea ukweli huwezi niwasha mbao.
tuna viti kama hivi vya plastiki viwili, viti vya plastiki viwili, meza tu kidogo kama hii, kimeza kidogo. Tukawa tunaendelea na pasta na maombi, tukaendelea na maombi, tukaendelea na maombi. Maajabu saa hizi ni kuwa tumetulia, kila kitu sawa kabisa, kila kitu. Kila kitu.
Yaani kutaja.
Hakuna stress tena.
Yeye anasema kila kitu, inamaanisha makochi, TV, kabati,
Makochi, TV, kila kitu, kila kitu.
Haya.
Nashukuru Mungu anazidi kutendea na atazidi kutendea. Lakini acheni niwaambie kitu.
Amen.
Pastor mheshimuni bana. Mpatieni heshima yake. Mpatieni heshima yake kama mchungaji. Kama vile inavyostahili, mpatieni heshima yake, tena heshima.
Hebu waambie.
Heshima kabisa.
Waambie tena, hawajasikia.
Mumpatie heshima yenye inayostahili, heshima, heshima. Hata kama wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo, huyu ni mkubwa wako kivyovyote. Kwa Mungu yeye ni mkubwa.
Mwambie kama Yesu Kristo ainuka.
Na imani yako haiwezi toshana na yake. Yeye ndiye anakupea imani ili ubarikiwe. Ubarikiwe. Na bila yeye huwezi. Kwa sababu yeye ndiye alipewa huduma ya kuwa kuhubirie wewe upone.
Kabisa.
Kwa hivyo mwacheni na maisha yake. Hapana mambo ya kuchunguzana, mwacheni na maisha yake. Unamchunguza maisha yake utapeleka wapi? Maisha yake utapeleka wapi?
Wewe ukiona mtu ainuki hapa ni mchawi. Basi. Leo unatetewa na wamama na vijana. Alafu kuna wamama na vijana pia hawanitetei. Kwa hivyo mimi nikipata wa kunipenda, wengine wananichukia. Napenda sana hiyo. Amen.
Fuatiliana na ile hali yako. Kuchunguzana acheni kabisa. Kabisa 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 kabisa. Mwenzako kweli? Fuata ya kwako mwanzo, mwanzo ndio uchunguze mwenzako. Eti sijui nimemwona mahali fulani alikuwa yanakuhusu.
Hii leo nimepata mapasta bana.
Yanakuhusu nini?
Leo Napata mapasta. Sina haja mapasta wengine, sina haja wadogo wa pasta. Tayari napata wadogo wa pasta.
Alikuhusu kabisa. Kwa hivyo hivi mwe watoto wazuri wa Mungu, kila mtu apate ile shughuli yake. Kuja kanisani, omba, eleza shida zako, mambo yataenda vizuri. Hata wewe mwenyewe utaona ukibarikiwa. Na ufungue moyo wako. Kwa hujafungua moyo wako huwezi barikiwa hata wakati mmoja.
Basi.
Hauwezi barikiwa mpaka umheshimu huyu pastor, umheshimu vizuri, na ukuje hapo ufungue moyo, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Pastor, barikiwa sana sana sana.
Amen. Amen. Hata wewe.
Barikiwa sana sana, barikiwa.
Sija kuona ukiongea. Leo ni mara yangu ya kwanza.
Nimekuwa tu nimekaa pale, uliposema ushuhuda nikasikia roho inaniambia nenda usiende. Nenda usiende. Lakini sasa iliyoniambia nende nikainuka kabisa. Nikaona tu nikafika niko mahali hapa.
Amen. Kwa hivyo ni Mungu amekuinua.
Mungu tu ameniinua kabisa. Sijawahi kufika mahali hapa. Hapa sijawahi kuja nikasimama nikaanza kuhubiri hivi kama vile nakwambia. Sijawahi kabisa. Hata nashangaa, lakini nashukuru Mungu sana. Na azidi kunipatia hiyo neema. Kabisa.
Basi pokea kuanzia sasa.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Vile umeshikilia maiki hiyo, ukaishike siku zote maisha yako, ukapate huduma pia, huduma ya kuhubiria watu, huduma ya kuombea watu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Huyu Mungu ukamuone akikutendea, akakutenganisha na watu waovu, akakutenganisha na kila maovu yote, ukatumika kwa Mungu kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo Mungu ametenda maajabu katika nyumba yenu.
Mungu ametenda maajabu katika familia yangu. Hata sisi unavyoona hivi tukienda nyumbani tunaenda kucheka, kufurahia sana.
Na kulikuwa hakuna hiyo.
Hiyo ilikuwa hakuna kiukweli. Yaani ilikuwa hata mkikaa hivi, yaani hakuna raha, hakuna, yaani, lakini sasa hii mambo sawa kabisa.
Lakini sasa hii iko.
Kabisa. Na yote ni kwa ajili ya huyo pastor. Sitaki niwafiche, yote kwa ajili yake na Mungu.
Asante. Asante.
Asante, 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 asante. Mimi ni wazimu wa Yesu. Mimi na wazimu wa Yesu.
Kanisa, ngojeni niwaambie kitu. Nilitoka hapa, kuna makanisa ambayo yanachukua pesa, kubalini mkiambiwa hivyo ni kweli. Nilitoka hapa nikiwa mimi na mamangu, tukaalikwa na pastor mwingine kanisa la Town Light. Tulipoenda tukafika mahali pale, niliona mapasta wanataka pesa live. Pesa. Tulikuja watu walikuwa wamekaa hivi, akasema kama kuna mama pengine anafanya biashara ya machungwa, biashara gani, aende alete machungwa 10, ayalete mahali hapa. Yule mama akaenda akachukua yale machungwa, akaenda akachukua katika biashara yake, akakuja nayo, yakachambuliwa vizuri na yakawekwa mahali kama hapa hivi. Alipowekwa pale, yule pastor akahubiri. Alipomaliza kuhubiri akasema, kama unataka kubarikiwa, ili chungwa ukichukua hiki kipande hapa, vilikuwa vipande zaidi ya 300 vimekatwa katwa pale. Ukitaka kuchukua kile chungwa ili ubarikiwe, uchukue na shilingi 100. Shilingi 100, kipande kidogo, kipande cha chungwa kidogo.
Kipande cha chungwa. Na chungwa moja ni shilingi 10.
Na shilingi moja shilingi 10, nasemekana ni damu ya Yesu.
Unalinunua na 100.
Na nilinunua na 100, kipande kimoja.
Yaani kapisi ndio ni 100. Hata sio chungwa nzima. Kapisi ndio ni 100. Halafu ndio nibarikiwe kwa machungwa. Mkanunua wewe na mama.
Niliangalia hivi, nikaangalia.
Mama akanunua lakini.
Sitaki nikudanganya, hatukuwa na pesa.
Yeah.
Hatukuwa na pesa. Na imani chenye nilikuwa nasubiri nilikuwa alituokoa.
Mama akabidi. Mungu, yaani Mungu aliwaokoa. Hiyo siku mngebeba maroho.
Na chenye nilikuwa nakubali niseme, nilikuwa nangoja tu aseme wenye ambao hawana pesa waje wachukue watabarikiwa. Hakusema, yalirudishwa.
Wewe bwana huyu jamaa wewe. Unajua kijana sijawahi muona akiongea hivi. Leo umepata neema. Sasa narudi.
Sikika sana sana. Naomba baraka zinarudi kwa sababu hauna sadaka. Sasa kiukweli kutoka wakati huo nilikuja nikaambia mamangu, mama, mimi kanisa siendi tena. Siendi kanisa.
Basi.
Siendi kanisa. Ndo akakuja.
Maana kama hatuna kitu hatupokee.
Ndo sasa akakuja akatupeleka Jerusalem. Kusema ukweli kutoka niingie Jerusalem, mimi siongei masifa, siongei nini. Mkono wa Bwana tumeuona. Tumeuona.
Haleluya.
Na ni kweli ukiambiwa kuwa umeshika neno la Mungu, adui yako anakuwa mbaya sana, na anakuchukia, na anakuchukia kabisa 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 kabisa. Na ukubali kuwa unayekula naye wewe ndiye adui yako. Huyo huyo huyo.
Kubali. Kubali.
Huyo rafiki huyo.
Hilo ni siku yake, si sawa?
Huyo ndiye adui yako. Kwa hivyo mkikaa, hata ukikaa na rafiki yako, mwanzo mchunguze huyo rafiki, rafiki wa aina gani huyu nayekaa naye? Huyu rafiki wa aina gani? Atanipeleka mahali pa sawa, atanipeleka mahali pabaya. Atakupeleka mahali pabaya na wewe ndio utaumia peke yako, na yeye atabaki kuwa sawa. Angalieni marafiki wa kukaa nanyi kanisa. Mungu awabariki na awazidishie.
Amen. Ubarikiwe sana. Haya, una la kuongea baba?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa kweli nashukuru Mungu. Niliishi Shimba Hills miaka kama miaka 3 hivi. Nilikuwa na mamangu. Na kwa kweli mamangu alikuwa ni mtu wa kanisa kanisa, lakini mimi nilikuwa sipendi kanisa. Nilikaa na mamangu kwa tuteseka kuzunguka. Mimi kwa kweli nilikuwa mtoto wa kiliolio, mtu wa kulia kwa sababu ya mamangu. Mimi sijawahi pata ulezi wa baba. Sijawahi lelewa na babangu.
Amen.
Mimi nilelewa na mamangu peke yangu tangu nilikuwa mtoto.
Pokea neema tu, usilie wala usihuzunike. Pata tu nguvu. Umepata babako hapo, umeishi naye. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Akutie nguvu tu. Upate amani katika maisha yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh Jesus. Ndipo ukashikana na Junior
Hapo ndo
baada ya kumwelezea zile shida na vile mlikuwa mnaishi. Okay. Amen. Utaweza kuongea ama ni mengi yaliyoko katika roho yako na kuwekelea nguvu za Mungu zibaki ndani ya mwili wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa ulipopata Junior mkaongea, ndipo ukakuja kwa kina Junior ukaishi na wao
pata Junior niliishi naye kama bro wangu.
mpaka sasa hivi unaishi naye ndugu yako.
Mpaka sasa bado naishi naye kama ndugu yangu. Kwa kweli mimi nilikuwa nachukiwa sana. Acha tu mengi nisiongee, lakini niongee machache yenye nashukuru Mungu.
Hiyo ndio nahitaji.
Mimi nilikuwa nalilia sana mamangu arudi nyumbani. Maana kwenye alikuwa anateseka. Mimi ni Mgiriama. Mamangu alikuwa nataka arudi Kilifi. Lakini ilikuwa hakuna uwezo wa kurudi Kilifi, maana ilikuwa naona kambi amefungwa. Alikuwa mamangu alikuwa ni mtu wa maombi, lakini alifikia wakati ilikuwa hapendi maombi, ilikuwa hata kanisa ilikuwa haendi.
Alikuwa mhuduma, lakini ikafika wakati ikafungwa ile huduma mpaka ikawa kanisa yetu. Ukawa unataka arudi Kilifi. Alirudi Kilifi ama bado yuko Shimba Hills?
Kwa kweli nilipokuja Likoni na nikaja kanisani, nilikuja kuwa naomba mimi mwenyewe kuwa nalia pale nyuma, naombea mamangu tu arudi nyumbani. Lakini alikuja akapigiwa simu na bro wangu mkubwa, akamwambia mimi nataka uje nyumbani.
Vile vile ulikuwa unataka.
Na hata haikukawia, wiki moja haikuisha, mamangu alirudi nyumbani.
Oh.
Na hadi saizi ile huduma yenye alikuwa nao mwanzo nimerudi.
Imerudi. Nimekwambia hata ukiwa hapa lakini unaombea familia yako.
Na ukiwa kweli umemfuata Mungu, maombi yatafika,
yatapenya na yatafanya kazi. Amen. Ai. Amen.
Saizi mamangu huduma yenye alikuwa nayo amerudi, na alivyokuwa kule pia alikuwa ni aliendelea kushika mambo ya kazi za nyumbani, lakini kwa siku alinipigia simu akaniambia ameacha kazi. Nikamuuliza kwa nini. Mwanzo kabla hajashika hiyo kazi, kwa siku alinipigia simu akaniambia mimi nataka kuingia kazini. Nikamuuliza kwa nini. Aliponiambia hivyo nilisikia uchungu, nikakaa mahali mimi peke yangu nikalia. Maana sijawahi penda mamangu mahali, maana hizo siku zote tangu tuko watoto yeye alikuwa anatutafutia. Na najua ni mangapi mabaya yenye nilikuwa napitia. Mimi nilivyokuwa nataka rudi nyumbani, nilikuwa najua kule atakuwa na amani, maanake atakuwa bro wangu atakuwa kule, atakuwa anamsaidia kazi zingine.
Sasa akapata kazi,
Sasa mamangu akaja nipigia simu akaniambia amepata kazi.
alafu akakwambia anaacha kazi.
Akaja akaniambia anaacha kazi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia nililala usiku akaota kuwa anaambiwa aache.